Kisoma kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, sitasoma, andika tu.
When we read the book of
Inasema hivi:
it says this.
Roho ya Bwana hii juu yangu, maana Bwana amenituma kuja kuhubiria wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuja kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka siku ya uhuru wao. Sikiliza, kutangaza mwaka wa Bwana ulio. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo Yesu hawezi kusema haya maneno bure.
Now Jesus
Anajua kabisa kuna watu ambao mioyo yao imejaa, mioyo yao imebeba. Pesa haiwezi kuondoa hicho kilicho moyoni, umaarufu hauwezi. Kuna mazingira ambayo ni Mungu peke yake anatakiwa kuachilia msaada ili uwe huru. Bwana asifiwe sana. Na Yesu anapoongea maneno kama haya, msaada wa kwanza unaotolewa ni kwa wale walioitwa kwa jina lake. Kwa hiyo anaposema kwamba ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa, hatanii, anakupatia uhakika kwamba 2023 ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
is not joking.
Kuna wengine wanataka papers, wengine wanataka ndugu zao waje kutoka Afrika, wengine wana mahitaji tofauti tofauti hapa ya rohoni na mwilini. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anasema kuna mioyo ya watu imebeba. Haleluya. Kuna mioyo ya watu imebeba. Sasa yeye anakuja kuganga. Ndio maana nawaambiaga watu faraja za wanadamu zina mipaka. Ni faraja za Mungu tu ndo hazina mipaka, ni za milele. Wanadamu hawana huruma. Hata kwenye matanga wanataka kula. Mtu amekufa lakini wanataka kula.
Somebody has died, but they want to eat.
Kama nafikiri nakutania, subiri siku ya kusambaza msiba.
If you think
Ni wenye waliaji watakuja. Mimi nilikuwa nafikiria kukiwa na msiba hakuna haja ya kupika. Lakini kama kuna sehemu ya kula kwenye msiba, vinywaji vya kila aina, na hapo bado siku ya kusambaza msiba.
in the funeral,
Haleluya. Lakini utakuta yule aliyofiwa hali yuko ndani ana huzuni kubwa, kwa sababu hakuna mtu anaweza kubeba roho kama aliyefiwa. Mnaelewa mhubiri ninaohubiri? Hakuna mtu aliyefiwa na ama mtoto ukaenda kukuta anakula, always analia. Nenda nje, meza zimepangwa, wazee wa mji wale, wazee wetu wale, grandpa wanacheza karata kule, vinywaji viko pale.
when you go outside, they have drinks.
Kwa sababu gani? Hawawezi kubeba moyo kama waliofiwa. Anayeweza kubeba huyo moyo ni Yesu peke yake. Pigie Bwana makofi. Ndio maana anasema nimekuja kuwaganga waliovunjika moyo. Unampatia mtu shida yako, unamwambia nataka unisaidie kuomba, niko na mtu nataka aje kutoka Afrika, wengine ni makaratasi, wengine labda ni financial, wengine ni nini. Anakuambia tutakuombea ndugu, hizo tutakuombea ni hapo hapo. Akikupatia mgongo, watu unakwambia kweli watu hawaombi. Na hii language ya Afrika kwamba tuko pamoja, tuko pamoja kiroho, hata kama kimwili tuko mbali. Hii language is very bad, inalemaza watu. Acha nikwambie, kimwili hamko pamoja, kiroho hamko pamoja. Anayeweza kuwa pamoja na wewe kiroho ni Yesu peke yake. Wanadamu wanajaribu jaribu tu, hata mchungaji anajaribu jaribu. Kwa hiyo anaposema kuna msaada na ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa, Yesu hatanii.
Jesus is not.
Yuko hapa kuweka ushuhuda kwenye midomo yako kwamba msaada kwa wale walioitwa kwa jina lake unakuwa pale special. Bwana asifiwe sana.